Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa na utofauti katika muda ambao tumeuzoea katika kutumiana mawaidha. Badala ya dakika moja, tutaongeza muda kidogo katika kupeana faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tutaanza kuzungumza kuhusu masuala ya kula daku, kwani hili ndiyo jambo la kwanza ambalo tunalifanya kabla ya kufunga. Wapo wengine katika sisi ambao walikula daku jana na wakafunga leo, na wako ambao watakula daku leo ili wafunge kesho. Wote kwa umoja tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu, azijalie saumu zetu ziwe saumu bora. Ndugu zangu, kula daku ni katika moja ya jambo ambalo limesuniwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni katika jambo ambalo lina baraka, ni katika jambo ambalo lina fadhila kubwa sana kwetu, na yatakiwa tujitahidi katika kuhakikisha tunaamka usiku mwingi kula daku. Na wala usiseme kwamba mimi nimeshiba, mimi siwezi kula daku, mimi nikishakula saa 3 saa 4 sitaki kuamshwa, sitaki. Hapana, hii ni jambo maalum ambalo ndani yake lina fadhila kubwa sana. Haswa mtu anatakiwa acheleweshe kula daku na aamke usiku mkubwa sana kwa ajili ya kufanya jambo hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza fadhila za watu kula daku katika hadithi nyingi sana, lakini katika moja ya hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ametuambia tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, kwani hakika katika kula daku ndani yake kuna baraka. Ndugu zangu, daku limeitwa asahur kutokana na wakati wake, kwani ule wakati wa sahara ambao ni mwisho wa usiku, ule wakati ni wakati bora sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza wakati huu katika Qur'ani akasema, wabil ashari hum yastaghfirun, na ule mwisho wa usiku, yani kabla ya alfajiri, huwa waja wema wanafanya istighfara, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa hivyo wakati huu ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala huteremka mpaka uwingu wa kwanza, akatunadia kwamba kila mtu mwenye haja zake, mwenye kutaka kusamehewa, basi aseme, aombe toba. Sasa kitendo cha kuamka kula daku sio kwamba tunakula tu, ni kweli twatakiwa tule tupate nguvu ya kufanyia shughuli zetu, tupate nguvu ya kufanyia ibada, lakini pia tunatakiwa tuamke tupate wakati ambao ni bora wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar. Lakini pia katika sunna ya kula daku ni ikiwa unatende ule, hata kama ni kokwa moja, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, neema sahuri almu'min at-tamri, neema ya mumin kula katika daku ni kula tende. Kwa hivyo ikiwa waweza na unayo tende japo kwa pamoja, kama itakuwa wewe huwezi kula, japo kunywa maji kidogo, kunywa maziwa kidogo, kunywa na kokwa moja ya tende, kwako wewe utapata fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu na atupe baraka na rehma na kila la kheri lililokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.